Kwanza na definition ya Kwale Youth Assembly. Tuenda kupata ufafanuzi kuhusu Kwale Youth Assembly ni nini. Kuna Mheshimiwa Kasim Mwakitoa ndio atatuelezea kuhusu Kwale Youth Assembly. Karibu mheshimiwa.
Naam. Haijakoseka, ila kabla ya kufikia Mheshimiwa Mwakitoa kuja kutuelezea hii Kwale Youth Assembly ni nini, kabla ya hapo kwanza kuko na wazee wa huu mji, tutawaweza tuwaombe waje mbele zetu ili wapate kutupa baraka za mji, alafu ndo tuanze programu yetu vizuri, maana itakuwa sio nidhamu tumefika na wageni katika mji wa watu na hawa wageni hawakupata wazee wa ule mji na kupata baraka mkutano kama huu. Kwa hiyo itapendeza zaidi mmoja kati ya kiongozi wetu wa mji asogee hapa mbele ili aweze kutupa maili matatu, alafu tuweze kuanza gurudumu letu hili. Karibuni. Wale wageni ambao tunawatarajia mashuhuri wameweza kufikia, kwa hiyo karibuni.
Haya, assalamu alaikum jamian, ndugu zangu wa Kristo, Bwana asifiwe. Haya, mimi nimesimama hapa ni vile chair wa Vanga. Vanga tuliigawanya mara mbili, sio Vanga ya mwanzo, hii ni Vanga ya sasa. Tuliigawanya mara mbili kuanzia area hii mpaka huku ni Vanga A. Kuanzia area ya pale kwenda huko mwisho ni Vanga B. Na mimi niliyesimama hapa kwa majina naitwa Mwanavita Mshaka, mzaliwa Vanga, area yangu ni Vanga B. Na mwenzangu pale Bwana Abdalla, huyo ni wa Vanga B, njoo mkuu wananchi. Kitu ambacho nazungumzia mimi, tunashukuru sana kwa hili jopo lililokuja hapa kutupa elimu yao. Kwa hiyo imekuja kuhusu watu wa Vanga. Naomba sisi kama Wavanga tuwe tayari, tujiunge na wao, tushikane pamoja, tuzidi kupeleka hili gurudumu. Na tu wakija wakizungumza mazungumzo yao, na waomba sisi kama sisi watu wa Vanga, tuna kazi vijana hapa, tuulize maswali, na kama tutapata nafasi inshallah kwa uwezo wa Mungu, muzungumze yale ambayo yana nafsi katika nafsi zenu, sawa? Tusijiweke nyuma, tusiwe waoga. Hawa ni wageni wetu na ni wenzetu, tusiwe waoga kabisa. Lile ambalo tunajifikiria katika nafsi tulizungumze, ili na wao walichukue walipeleke kule mbele. Kwanza ni shukurani kubwa wakati kama huu kuja wenzetu kama hawa wakaja wakatufaraji katika Vanga, sawa? Kwa hiyo tuwaomba karibuni sana tena sana, asanteni.
Shukran sana mama yetu kwa yale yote waliotuambia. Natumai vijana watafuatilia pia.
Kabla tujatambulisha jopo zima la Kwale Youth Assembly, ningependa moja kwa moja, tumeshapata maombi na tumeshapata baraka za wenyeji wa mtaa huu. Basi moja kwa moja tutakwenda kumkaribisha yule village admin wetu aje atuambie mawili matatu kabla tujatambulisha jopo zima la Kwale Youth Assembly. Karibu sana. Tumkaribishe kwa makofi tafadhali, tumkaribishe kwa makofi village admin wetu anapotuambia mawili matatu tafadhali. Na tunaona pia bado ni kijana. Karibu sana tafadhali.
Niambie. Asante. Asante, asante bwana brother mwa jina Mwazivire. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Amjambo. Basi nami sijambo. Kwa majina anaitwa Omar Baya, mimi ni mwakilishi wa serikali ya ugatuzi ya Kwale, nikimwakilisha mstahiki gavana Salim Mvurya katika eneo dogo hili la Vanga Village Unit. Lakini pia kabla sijazungumza chochote, niko na mwenzangu wa Kiwegu Village Unit. Naomba kwa heshima aje atusalimie, azungumze moja mbili, alafu nitamkaribisha bwana ward admin. Karibu sana admin Kiwegu.
Oh, weke karibu sana. Aya, nikitambua itifaki ya viongozi wote, tunaye bwana ward administrator wetu na ndugu yangu Omar Baya kutoka Vanga Village Unit na wale viongozi mbalimbali waliojumuika katika shughuli yetu hii ya leo. Assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Swale Juma, ni village administrator wa kule Kiwegu, na pia niko na furaha sana. Hili kongamano la leo ni kongamano zuri, kongamano la vijana ama la kufanya vijana wawe na mwamko na kutambua haki zao. Mimi nikiwemo miongoni mwa wale administrators, nasema tuko pamoja sana na vijana, ijapokuwa mimi mwenyewe katika hiyo bracket nimetoka, lakini bado tuko pamoja, na hata serikali yetu ya ugatuzi ya Kwale County inamlenga sana kijana, kwa sababu kijana ndiyo anadetermine maendeleo ya nchi. Hata tukiangalia upande wa kisiasa, hasa mara nyingi ni vijana ndio ambao wanatambulika, na tumekuwa kwa muda mrefu sisi vijana tunatumiwa kwa mambo tofauti kwa ajili ya kuleta vurugu na mambo mazito mazito, lakini imefika wakati wetu vijana inahitajika tuwe na mwamko na tutumike katika hali zile za kiusawa katika nyanja za maendeleo mbalimbali. Na ili kuyapata haya yote ni vijana kwanza, jambo la kwanza tujizatiti na kuchukua hatua ya kujijenga katika elimu, kwa sababu tunadai haki zetu sisi kama vijana, lakini kigezo kigumu ambacho kwa tumewekewa, tunaambiwa je, elimu inatufaa ama elimu tuko nayo? Kwa hiyo wale vijana sote, wake kwa waume, tunahitajika tuamke na tujizatiti ama tushike bidii zaidi katika masuala ya elimu, ndiposa zile haki zetu tutazipata moja baada ya nyingine. Si masuala ya kazi, ila ubaguzi na vitu vingine mbalimbali, vyote vile inahitajika sisi wenyewe tuamke na kuyafanyia kazi maendeleo yapatikaniwa Kwale County, si Kwale peke yake, ila ni Kenya yote kwa jumla, vijana waweze kusonga mbele na kutambulika katika jamii. Kwa hayo machache mimi nasema shukrani sana, ila tu tuko pamoja hadi mwisho wa shughuli yetu, na Mungu atubariki sote. Mitambo mizito hii.
Asante. Asante sana bwana admin Kiwegu. Basi mimi langu ni ombi moja tu. Naomba tuwe watulivu, tusikilize kila ambacho tunaambiwa na tutekeleze vile ambavyo tutaambiwa pia.
Hapa Lungalunga na natokea eneo za Majoreni, na mimi pia ni mkazi wa Shimoni. Kwa hivyo kama ni Udigoni nipo, kama ni Wavumba pia nipo, ama sivyo? Kwa majina naitwa Kasim Omar Mwakitoa, mkazi wa hapa Lungalunga, Majoreni na Shimoni. Na katika hii shughuli ya leo
Just be brief, eh? Like 5 minutes.
sitachukua muda mwingi kwa sababu muda tayari umeenda mwingi kwa sababu ya mitambo. Nitafanya introduction ya sisi ni kina nani, alafu nitarudi kwenu sasa. Tuko hapa kwa ajili gani na ni kipi ambacho tutategemea tufanye katika huu muda tulionao, ili tukimaliza pia sisi tuwe sote tumenufaika, sivyo? Mnanisikia vizuri huko nyuma jamani? Naam, asante sana. Kwa kifupi, hili baraza la leo ni la Kwale Youth Assembly, shirika la vijana ama bunge la vijana, ambayo tuko hapa sisi siku ya leo tumewakutanisha kama wanavanga na vijana wa Vanga, na hata naona kuna wazee kule, ili kuweza kuwasilisha zile changamoto ambazo zinapata eneo hili la Vanga na hata Lungalunga yote. Kwa hivyo jana kwa mfano tulikuwa eneo la Dzombo, na tutahakikisha tutazunguka wadi zote. Kwale Youth Assembly kazi yake muhimu inafanya Kwale nzima, ambayo shirika lilianza 2019 na likakuwa launched 2020. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea, bali ni kusema hii shughuli ya masuala yanayotatiza eneo la Vanga na Lungalunga nzima, tukipewa hii nafasi, na waomba tuwe wenye busara. Hilo ni la kwanza. Heshima. Kuna wageni hapa wamekuja, na pia sisi kuna watoto, kuna wazee, kuna wamama. Lugha utakayotumia hapa tafadhalini tuweze kuwa makini na kujali kama sisi wanadamu. Kwa hivyo shughuli yenye itafuata ndio sasa kila mtu atapewa nafasi ya kuweza kuwasilisha ni changamoto gani ambazo zinaathiri sana eneo hili la Vanga na hata Lungalunga. Kama unaona Lungalunga nzima kuna suala fulani ambalo linafaa liangaliwe, pia unalileta hapa. Kwa mfano masuala ya kielimu, masuala ya kiafya, ndoa za mapema, masuala ya mashamba, security. Vanga naona hapa mko na bahari, kwa upande gani? Huku ama huku? Huku. Kama kuna chochote kinahusiana na bahari ambayo mnaona mnaweza kupata kama benefits kama vijana ama hata mama ama hata wazee, chochote ulichonacho siku ya leo, nawaomba tuwe watulivu na tuweze kuongea yote tulionayo. Naona Vanga tumebarikiwa na bahari na tumebarikiwa na vitu vingi, na kuna nafasi nyingi za vijana zipo. Kwa hivyo siku ya leo tuitumie vizuri, tuhakikishe ya kwamba kila mtu ameweza kutoka hapa ameridhika na ameweza kuwasilisha lile swala alilonalo. Lakini kutakuwa na wafungulizi wetu kama watatu ambao watatufungulia kwanza kuelezea yale masuala yanayokereketa zaidi, na majina yao tayari yapo na ni nyinyi mmechagua na wako hapa hapa. Kwa hivyo watatoka wa kwanza pia atatuelezea, lakini hiyo si kazi yangu, nitapeleka kwa MC, watasoma hayo majina moja baada ya moja, alafu ataweza kuwasilisha hayo masuala. Wakiisha hao watatu, tunakuja hapo kwenu sasa.
Opportunities kama vile kazi mtaani. Lakini swali ni je, zinakuwa well implemented? Kweli zinatoka, lakini zinafikia wale yani zinafikia waliochaguliwa? Kama serikali imetoa nafasi ile ya kazi mtaani, ni matumaini yetu kama youth kuwa ifikie mwenye ni need, mwenye anahitaji ile nafasi, lakini sio upate mtu ako na 36 37 anafanya ile kazi. Kwa hivyo challenge ya kwanza yenye tuko nayo hapa Kwale na hapa Vanga ni job opportunities. Tukiwa na hii tatizo ya job opportunities, inatufanya youth wetu wanaanguka katika mitihani tofauti tofauti. Mtihani wa kwanza ni kunakuwa na human trafficking. Tunajua tuko karibu na Tanzania. Kwa hivyo kama youth wetu hapa atakosa nafasi ya kazi hapa nchini kwetu, ataenda kutafuta kibarua nchi nyingine. Na pia wengi wanaenda mpaka Saudi Arabia. Niulize swali, Mchina akitoka kwao akiingia hapa nchini kwetu, anaajiriwa kama maid kweli? Lakini sisi tukitoka hapa nchini tukienda kufanya kazi China, tunaajiriwa kama maid, si ndio? Kwa hivyo tujitieni bidii, tuendeni mashule, tutie bidii, at least zile opportunities za hapa zikitoka tuwe tunazipata sisi. Ya pili ni early marriages. Kwa sababu wengi wetu hatujapata elimu, wengi wetu tuko na zile mila za kuwa mwanamke hana haki, ndio inapelekea mpaka wasichana wetu wanaolewa mapema. Kwa Kwa hivyo wenye wamechaguliwa kwa hii mambo ya youth, tafadhali tunawaomba at least mpiganie haki ya wasichana ili waweze kupata opportunity kama vijana, waweze kwenda shule, wasome. Wajua ukiwa pale shule usome form 1 kutoka nursery class 8 uende mpaka form 4, miaka bado inaenda. Kwa hivyo utapata utaolewa ukiwa na miaka 16, si ndio? Pia katika hiyo mada ya kukosa ajira inapelekea vijana wetu na sasa mabodaboda inawapelekea kuanza kutumia madawa, kwa sababu yule mtu amekaa pale stage ana kazi ya kufanya, kazi yake ni kuomba 20 na 10, si ndio? Kwa hivyo hiyo inawafanya wanakuwa mateja. Kuna mzazi kweli anapenda kuwa na teja? Kwa hivyo wenye tumetuma kama youth, tunawaomba katika hiyo mambo na job, muhakikishe youth wetu wanapata job, hata kama ni kuchimba barabarani, at least watakuwa busy, si ndio? And hiyo mambo ya job opportunity pia imefanya wasichana wetu wanakuwa wanafanya ukahaba. Pole kwa kusema hivyo, lakini kwa sababu msichana anahitaji always, anahitaji mafuta, anahitaji matumizi yale mengine. Hii inamfanya msichana wetu aanze kutegea na kuombaomba. Kweli utamuomba mwanaume pesa kwa siku mbili bila kutaka revenge? Ni kweli atakwambia nitakupa na we utanipa, si ndio? Lakini msichana kama ana kazi yake anajifanyia, yule msichana hataweza kuomba, si ndio? Pia hata pale nyumbani kama msichana wetu ameolewa, atakuwa na nguvu ya kujisimamia yeye mwenyewe, sio kila siku kumuomba mume. Mume anamfanya nini? Hivyo hivyo. Haya, pia ale pregnant, kwa sababu ya kuwa wengine wetu hawajapata elimu, wengine wetu hawana kazi, wengine wetu wako pale tu nyumbani bure, hawajaenda shuleni. Hii inafanya yule msichana wetu pale nyumbani anaangukia katika shida. Unapata msichana wa miaka 10 ana mimba, si ndio? Kwa hivyo tungeomba wenye tumewatuma kule bungeni, msisahau kuwatetea wasichana wetu kutoka miaka 18 mpaka 35 ili wawe wanaweza kujisimamia. Na pia kitu kingine, huwa kuna vitu kama sodos wanga zimewekwa kwa ajili ya wanawake, si ndio? Kwa hivyo tungeomba wenye wametumwa kama youth waweze kutetea vile vitu kama always, na hayo mahitaji mengine yafikie wakina mama, sawa? Ya pili, kuna mswada wa GBV, gender based violence, dhuluma za kijinsia. Hii policy imekaa sana bungeni na bado haijapitishwa. Ilikuwa ni ombi langu wenye wametumwa kama youth watetee hii swala la GBV, gender based violence, lipitishwe na sio kupitishwa tu, tafadhali. Sio eti tunapewa sheria lakini sio sheria iliyotiliwa mkazo. Kwa hivyo ile sheria hii GBV ikipitishwa, tunaomba kukuwe na gender desk katika kila kituo cha polisi, penye kama mtu amedhulumiwa anaweza fika pale. Pia tunaomba tukue na rescue centers. Katika hii ndo ya mwisho. Hapo hapo katika GBV tuna challenge moja. Kuna wasichana wetu wanataka kurudi shule lakini wana watoto wachanga. Kwa hivyo ningeomba, mimi napeana kabisa kabisa mpaka recommendation. Mimi ningeomba katika kile shule ama college ama polytechnics, hao wasichana wetu wajengewe room yenye mtu anaweza kuja na mtoto wake shule na mtoto akakaa pale, mamake akaenda darasani akasoma na jioni akachukua yule mtoto wetu wake, sawa? Haya, mi kwa hayo machache au mengi nasema ni asante na nawakaribisha huku kwetu ni nyumbani. Asante.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Jamani, ingawa mimi nimechelewa, lakini mi naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mzaliwa wa Vanga.
Na hii initiative ambayo imeletwa hapa ni initiative ya Kwale County, ni mayuthi wote kutoka Kwale County. Hii initiative ilishaanza kule Mombasa na ilifanya vizuri na imeanza hapa Kwale, na pia tunaomba Mungu itafanya vizuri. Lakini kitu ambacho mimi nawaomba ndugu zanguni, hii kama endapo tutaidharau, tutakosa mwakilishi wa vijana mzuri, basi wallahi wabillahi watallahi tutakuja tusikia tu KYA inafanya vizuri na sisi huku kwetu bado hatujapata uwakilishi. Lakini niwatoe shaka ndugu zanguni, kwa sisi tuliochukuliwa kama macho yenu kule kwenye bunge la vijana, hawa bwana Mwabwagizo kama rais wa vijana, yule bwana spika bwana Kadingo na majority leader bwana Hamadi Mwazore, wallahi tarehe 31 kule Jacaranda na imani hakutakalika. Na hakutakalika kama eti nitapigana nao, la hasha wakala. Hawa nitahakikisha kile kilio kilichozungumzwa hapa ndicho kilio kile kile kitazungumzwa kule Jacaranda hoteli. Na matakwa yote mtakayoyasema hapa, vilio vyote mtakavyovisema hapa, basi hiyo siku nitatokwa na povu la mdomo. Hawa watakuwa mashahidi wangu. Na naomba nitawaambia hawa mabwana, hii online TV iliyokuja leo hapa, pia kule tutakakoweka vikao vyetu iwepo, na atakayepata wakati aangalie online TV vile tulioyazungumza hapa, na ndiyo nitakayoyasema kule tena kwa kinywa kipana. Sina mengi ila nitamuita bwana Anas Basho, kwa kule mtaani tunamuita mzee baba Anas Basho, karibu.
Youth Bunge hai! Youth Bunge hai! Youth Bunge hai! Asanteni sana, nataka niingie katika yale niliyokusudia kuyazungumza katika mkutano huu hii leo. Kulingana na katiba ya Kenya, sawa, kupitia mwananchi, turudi tena tuangalie Article chapter 4 of the Constitution of Kenya. Yani chapter 4 inazungumzia basic rights and fundamental freedoms. Sasa katika chapter hii turudi tuangalie article 51 to article 53. Hii inazungumzia right to opportunities. Sasa zile haki zetu. Sasa katika article tatu hizi utaona kwamba kuna rights to employment, kuna rights to tenders, na hizi rights zote they are basically targeting the youth, women and people with disabilities. Sasa lakini utakuja kuona kama utachunguza kwa kina ndani ya Vanga Ward, bado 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 hakuna vijana ambao wanapata tenda hizi za county na tenda nyingine za national government. Kwa hivyo I'm sending a message to the desk, to the news desk of all the leaders who reside in Vanga, that you should look into this matter and ensure that the youth are getting what is outright their right. We are tired of this kind of neglection. So, apart from these basic rights, the other issue ambayo naona ningependa nizungumzie ni kuna problem hapa Lungalunga constituency. Mimi binafsi imenikera sana. Ukifika Matuga utaona kuna Resource Youth Empowerment Center. Ukifika pale Msambweni ofisi ya DC utaona Youth Empowerment Center. Swali ni je, Lungalunga kuna shida gani? Mpaka leo sisi hatuwezi kuwa na Youth Empowerment Center. Naomba majibu ya hili swali haraka iwezekanavyo. Unajua vijana ni watu wenye nguvu nyingi sana, na if you treat them with respect they will return the favor. Lakini wakifika wakichoka, wakifikishwa ukutani, I want to guarantee you, I want to guarantee the leaders in this area, these people will show you the other side of them and you are going to regret. Sasa sipendi vijana wachoke, wafike ukutani, wafike huko, tulaumiane. Viongozi, angalieni hii maneno, mtengeneze hiyo maneno.
Problem nyingine ambayo ningependa kuiraise kama grievance ni issue of education. Si tunasema tunamjua Nabii Suleiman, ametajwa katika Qur'ani, ametajwa katika Biblia. Nabii Suleimani alipoambiwa aombe kile kitu anachokitaka, aliomba kitu gani? Kama mnakumbuka, wapenzi wa Qur'ani na Biblia, aliomba elimu. Asante sana Ustaz, shake my hand. Asante. Nabii Suleimani aliomba Biblia. Kwa samahani. Hiyo ni mzuri, imekuwa academic break, health break. Nabii Suleimani aliomba elimu kwa sababu elimu ndio uti wa mgongo wa kila kitu. Kwa hivyo elimu inatakiwa ipewe kipaumbele na mambo mengine yote yatafunguka. Sasa katika masuala ya elimu nataka kidogo tu niwakumbushe ndugu zangu uongozi wa kaunti pale ya kwamba maneno hii ya basari, kumekuwa na malalamiko hapa na pale ya unfair distribution ya hizi basari, kwamba mmoja ako na familia ya watoto watatu, watoto wake wote wamepata basari, na mwingine ana mtoto mmoja na amekosa basari. Angalieni hiyo maneno viongozi. Kitu wengine nimeiona katika hii masuala ya education na ward office ni hii maneno ya the Vanga Ward Bursary Committee. I'm totally fed up. I'm not happy with the bursary committee kwa sababu it is true. I'm saying it openly without fear, okay? Whether you like it or not, it doesn't matter, okay? Because I know I can take anyone head to toe. I don't fear anyone. Bursary committee has overstayed in office. That is in contrary to the Kwale County Bursary Act 2015. Hiyo Bursary Act haijafanyiwa amendment. Muangalie hiyo maneno, hiyo bursary committee kuwe dissolved, tutengeneze committee mpya. Kwa sababu hao watu wakikaa sana kwa ofisi ndio tunakuja tunaleta hii maneno ya sijui ubaguzi, sijui corruption, sijui nini. Angalieni hiyo maneno viongozi, hiyo committee ivunjwe mara moja, tutengeneze committee nyingine ihudumie wananchi ili wengine pia wapate opportunity ya kuingia pale. Tuangalie kidogo maneno ya agribusiness. On matters agribusiness, I'm very happy with the county government. Kwa sababu county government imekuwa ikifanya nini? Ikipeana miti kwa wananchi wakulima. Kama mimi mkulima, nimepata miembe, nimepata michungwa, nimepata mikorosho, na I would like to congratulate the county government for that effort. Kitu wengine ambayo ningependa kusuggest ama kuiomba serikali ya county ifanye ni kwamba itusaidie tutengeneze associations za wakulima na vile vile tusaidie kutafuta soko la maembe, soko la machungwa, ili tuje bidhaa zetu ziweze kuja kununuliwa kwa bei nzuri. Na kitu cha mwisho kabisa nikimalizia ni swala zima la bahari na resources zake. Tukiwa tumezungukwa na bahari, tunaitegemea katika uchumi wetu na maslahi yetu ya kila siku. Ningeiomba county government iweze kuinvest kupitia hii bahari, watuletee boti kubwa kubwa zile tunaita kisimandani, kama mnazijua. Sisi kama wavuvi, mimi binafsi ni mvuvi, tunazunguka huko baharini usiku tukitafuta na samaki, shida na tabu nyingi tunapata, mvua. Kwa hivyo serikali ya county tunaiomba invest katika hii biashara, ilete maboti makubwa yale, na vile vile itaweza kuwaajiri vijana kupitia miradi kama hiyo. Alafu serikali ya county pia isichoke, itumie fursa hiyo kututafutia soko la samaki, international fish market, eh? Kwa sababu samaki wetu sisi ni the best fresh fish, watanunuliwa tu nchi za ng'ambo na kila mahali. Serikali ijitolee kufanya haya kwa moyo mmoja ili iweze kusaidia wananchi wake. Kitu cha mwisho kabisa nataka niwafikishie ujumbe wangu ya kwamba ningependa kuambia hivi. Kitu cha kwanza, sisi tuishi kama wana Vanga Ward siku zote tuweze kusameheana. Kitu cha pili, tuweze kupendana. Kitu cha tatu, tuweze kusaidiana. Na kitu cha nne na cha mwisho, siku zote tuwe na sauti moja, tutembee pamoja, basi tutaweza kufika mbali. Wana Youth Bunge hai! Youth Bunge hai! Wana Youth Bunge.
Hai, Kwale Youth Assembly.
Hapa tulipokuja kuna matabaka anasema maili ama matatu. Tuko na wanawake, tuko wanaume. Alafu tuko na ndugu zetu ambao wako na maumbile ama changamoto za kimaumbile. Sasa si vyema tukaongea sisi tu alafu wale watu wenye changamoto za kimaumbile tukawaacha, itakuwa hatuwatendei haki kwa kweli. Kwa hivyo basi nisiwapotezee muda wenu. Kuna mzee pale tutamwita aje mbele yenu aweze kuelezea changamoto.
Kuanzia kwa Bwana Mwasiri, ward admin na village admin, wageni na vijana wenzangu, asalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hii ni fursa kwetu sisi kwa kujielezea shida zetu na kuiangazia Kwale Youth Assembly shida zinazotukabili sisi kama watu wanaoishi na uwezo maalum ama people living with disabilities. Changamoto ya kwanza ambayo ningependa kuizungumzia kama walemavu, kwa kweli tuna changamoto kubwa inayotukumba sisi kama walemavu kwamba kwanza hatutambuliki kwa kina. Nikisema hivyo, nikiangalia kwa upande wa kulia, kushoto, nyuma yangu na mbele zangu, kuna mengi ambayo nimesikia kwamba walemavu wamepewa fursa ya ajira. Sitokuwa mrefu sana, maana naona mengi yamezungumziwa na mengi yanakumba sisi vijana na sisi walemavu, yote tuseme ni jambo moja. So la kuzungumzia ni kwamba tunaambiwa tumepewa katika 100% tuna 5% sisi walemavu za kupata ajira, lakini kila ikipiga mbiu huku na kule, kwa kweli zile 5% hazitumiki vilivyo, na unaambiwa tu kuna 5% ya ajira kwa vijana au kwa upande wa walemavu, lakini hiyo 5% haitumiki vilivyo kwetu sisi walemavu kutambulika upande wa ajira kama vile vitengo tofauti tofauti za ajira. Lengine, changamoto zinazotukumba sisi walemavu ni kwamba kwa kweli sauti zetu hazitambuliki kwa haki na utendaji kazi hautendeki vilivyo. Mfano wa maneno, utasema kilio chako chenye ambacho pengine kinakusibu, lakini katika kilio kile utaambiwa kwamba kitashughulikiwa kwa wakati ufaao, lakini unfortunately kile kilio kile kinabaki story na inakuwa imetoka na imetoka na imekuwa kama ndoto hiyo. So sina mengine, yangu ni hayo, mengine yapo, lakini singekuwa mrefu kwa kuwa mengi yamezungumziwa kwa upande wa ndoa za mapema, elimu, hasa kwenye elimu. Wazazi wenye watoto walemavu, tafadhali ningependa mujitokeze ama utoke, I mean, utokeze, utasemaje kutoke?
Ujitokeze.
Hapana. Anyway, wazazi wenye ambao wana watoto wanaoishi na ulemavu, ningependa wale watoto wale msiwabane bane nyumbani na kumwaweka masokoni, kwamba sisi tumetambulika sana kwamba sisi ni watu wa ombaomba, lakini hii ombaomba sidhani kama mtu mwenye akili yake mwenye ama mtu ambaye anajituma hii ombaomba ikamshika.
Ulemavu.
Ila kama mwanao umempeleka shuleni na kupata ile elimu, kwa kweli ili neno ombaomba ama kudharaulika katika vijiji ama mitaani ama masokoni, kwa kweli litatuondokea katika jamii. Kwa hiyo tutoeni watoto wetu mashuleni, mabasari hapo ambayo tunaweza kuapply, tusomeshe watoto wetu waweze kufika ngazi za juu na iweze kujaokoa jamii na vizazi vijavyo. Sina mengi na singekuwa mrefu, yangu ni hayo. Wasia yangu ni wazazi wenye watoto walemavu wapeleke watoto wao shule. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Haya yaliongelewa hapo ni moja kati ya changamoto ya watu wanaoishi na ulemavu. Lakini Bwana Rais wa vijana Kwale County, wallahi sikufurahi sana kumkosa Mr. Badi hapa. Yaani kama laitani General Badi angekuwa hapa, basi wallahi vile umati wote wengeshangaa. Sababu nitawaambia kitu kimoja. Huyo rafiki yetu huyo ana changamoto ya kuona, lakini wallahi mpigie simu saa hii atakwambia Abdurrahmani kutoka Vanga niambie. Umtumie message saa hii, Mheshimiwa Badi atakujibu wewe ni nani. Na hata kama namba yako bado akishika atakutajia namba yako kuanzia 07 06 27 mpaka mwisho. Na kwa kweli ana maumbile ama ana changamoto za kutoona. Na ni mtu ambaye yani naomba siku moja nitakuja naye nitembee naye humu Vanga, ambapo watu baadhi kidogo watamuona vile anavyonini, wallahi mtashangaa. Hii yote inamaanisha kwamba yoyote atakayekuwa na mtoto anaye changamoto za kimaumbile, wallahi tusiwafiche. Wallahi tusiwafiche. Hawa watu wanaweza. Hawa watu wanaweza. Katika public etwaje public baraza ya pili, wallahi mheshimiwa naomba Badi aje huku chini. Sababu Badi, Mheshimiwa Madaraka, Mheshimiwa Emil, wale wote ni kielelezo chema katika watu wenye changamoto za kimaumbile. Kwa hiyo tafadhalini, katika mikutano mingine hawa watu msiwakose, ili wao wakiongea inaonekana kweli inawezekana. Lakini tukimwongelea Bwana Badi hapa haonekani, wengine watasema ni ndoto za Alinacha, tangu lini kipofu akatumia simu? Lakini wallahi Badi Mohamed Mwalimu anaongea na simu, anachati na simu, mpaka emoji ile ya kucheka na kutumia, na mtu ni kipofu. Nisipoteze muda. Kwa hiyo tuna msemaji, sababu unaona tumeongea mwanamke, mwanamume, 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 tutaweza kumwakilisha mwanamkuu wa Tibu, naye aje aangalie muda kidogo atupe maili matatu. Tafadhali.
Alaikum. Kwa majina naitwa Mwanamkuu Atibu Ngoma kutokea Vanga. Changamoto yangu ni kuhusu sisi kina mama. Sisi kina mama hatuna ajira. Hatuna ajira. Sisi kina mama hatuna ajira na tunazaa. Pindi utakapokuwa mjamzito utaenda hospitali, huna kitu, mume mwenyewe maisha yenyewe duni, na ukifika pale umwana uchungu waambiwa mkunga umlipie. Je, niambie, ikiwa hauna kazi mkunga wewe utamlipa nini? Pili, poleni ndugu zangu na wenyeji hapa Vanga. Mimi kama mimi ni mwanamke, nina akili zangu timamu, mimi ni mwathirika, lakini changamoto yangu na wenzangu hapa Vanga, wengi wanachangia kuondoka Vanga Hospital kuelekea Tanga na huko Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Na wakati hospitali ipo. Pili, sisi tunatumia dawa na dawa tunazolitumia ni kutokuwa sisi hatuna kula. Kula kwenyewe ni kwa shida. Tunatakiwa sisi kama sisi mtuangalie kwa masuala ya kula. Hatuna katibu, lakini kufagia pia ninaweza. Kwa nini hatupati ajira? Nasikitika sana jamani. Kimbie wenzangu wa Vanga, ninawataka nyote muonekane pale Vanga Hospital, msikimbie.
Mimi kwa machache yangu ni hayo, nawaomba mtuangalie kama sisi mayuthi. Mimi msinione hivi, nina nguvu zangu na ninaweza. Sasa kwa hiyo mnataka mtuangalie, la zaidi langu ni hilo, asanteni.